Mtu yani maasi na saumu, kwa maana mtu huishi na mwanamke. Kuna watu walikiishi na wanawake kabla ya Ramadhani. Na utasikia ustadh, je, yafaa kuishi na mwanamke ambaye si mke wako ndani ya Ramadhani? Kama kwamba kabla ya Ramadhani ilikuwa yafaa. Sisi tunao tabia hiyo. Sisi tunao tabia hiyo. Ustadh, yafaa kupikiwa na mwanamke ambaye si mke wako kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani? Maana yake kabla ya Ramadhani alikuwa akifanya nini? Akimpikia, si ndio? Yafaa kufuliwa. Vitu namna hii viko vingi, yani ziko zitu zingi, yani ni maasi, lakini yeye alikuwa katika mtazamo wake kwamba hii kabla ya Ramadhani haina neno, kabla ya Ramadhani haina neno. Hatulali tena kwambia uzuri, ha ustadhi, hatulali pamoja, kila mmoja alala chumba chake, lakini yeye ndio yuanipikia na yunitengezea futari, tena pengine akaongeza sasa na chumvi kwa hiyo, na si Muislamu. Yeye huona kwamba lao angekuwa Muislamu haijambo. Tuko yani, ni mfano ukwambia ustadhi, huyu huishi na kimada na huyu huishi na kimada, lakini huyu ustadhi kimada chake si Muislamu. Kama ule ambaye kimada chake ni Muislamu, si makosa. Umeona mtazamo wetu? Yani anayeishi na kimada ambaye kimada, hii ni lugha mpya, kimada yani ni mwanamke. Sisi tumezoea amu, ukinena mwanamke yani si mke wako. Kuna mke na mwanamke. Mwanamke si mke wako. Ukisha kunena tu ule mwanamke wa fulani watu wote huyua. Lakini ule utanena ule ni mke wa ustadhi, basi huwezi unena ustadhi huyu mwanamke wako utakuwa umenitukana. Huyu ni mke wako. Sasa kimada awe Muislamu awe Yahudi, yote waitwa ni nani? Kimada. Alozini na Muislamu na alozini na mwanamke wa Kiyahudi, madhambi ni madhambi ya zinaa. Haambiwi huyu Muislamu kidogo dhambi dhambi ni sawa sawa, huyu amezini na huyu amefanya nini? Amezini. Huyu akiwa ni muhsan atapigwa mawe, na huyu akiwa ni muhsan hatumwambii huyu tena atapigwa na mabloki, huyu atapigwa na mawe. Sasa huyu suala anauliza kwamba ustadh, mimi nimekuishi, je, saumu yangu husihi? Hili ni la kwanza. La pili, hufunga haswali. Mashallah, hufunga lakini hana kipindi hata kimoya. Je, saumu yasihi? Tumefahamu hapa. La tatu, hufunga huswali, lakini kazi afanyayo ni kazi ya haramu. Huzanya bangi, huzanya brown sugar, huzanya hizo nyunga nyingine. Sisi nyunga za kina Dola na Taifa na Ajab, hizi nyingine. Maana siku hizi ukizitaja tu zitae zote, ukitaya moja utaambiwa ustadhi, wewe ulipwa na kina fulani. Wallahi imekuwa kazi ulimwenguni. Sasa hufanya, yani biashara yake ni biashara ya haramu. Je, ina alaka yoyote na ile saumu yake kwa kuhusu lazima ailipe? Huyu anayekuwa yeye yuwafunga lakini ana kimada yuko naye nyumbani, wa kwanza. Huyu ambaye yuwafunga lakini haswali. Huyu ambaye kwamba yuwafunga yuwaswali lakini biashara yake ni ya haramu. Hawa wote saumu kama kuelezea mlango wa fikihi si lazima wailipe. Tufahamiane vizuri. Lakini saumu kama kuelezea mlango wa mahasinu saum, malengo ya saumu hawajayafikia. Kulipa hatumwambii wewe bwana hukufunga, tutamwambia hukupata thawabu za saumu. Tufahamiane vizuri hapa, tufahamiane vizuri. Je, huyu ambaye kwamba yeye hufunga lakini nyumbani ana kimada, na kimada ni nimekwambia ni sawa sawa, awe ni Muislamu awe si Muislamu. Tena mwingine ukwambia kimada mwenyewe lakini huswali, mashallah. Sasa faida yeye huswali, wewe huswali na yeye huswali, lakini nyote mwaishi maisha namna hiyo, hatari. Wa pili hufunga lakini haswali swala yoyote, hayui faradhi. Watatu hufunga lakini hufanya biashara ya haramu. Hawa wote saumu kama mlango wa kulipa hawana kulipa. Aweza kulipa akitaka, lakini thawabu hii yaitwa ni good for nothing.
Yani amefunga lakini miskini meketi na ndaa. Tumefahamu ha? Na tusiate, mimi hukariri sana jamani, tusiate kwa ajili ya Ramadhani, tuate kwa ajili aloileta Ramadhani, naye ni nani? Allah. Wale waatao madhambi kwa ajili ya Ramadhani, ikimalizika Ramadhani hurudi tena, hurudi na riba kwa hiyo. Lakini atao madhambi, atao mabaya kwa ajili ya Allah, basi Mungu humpa taufiki akaendelea baada ya Ramadhani. Siku hizi sikuoni tena kwenye mipira, basi ilipoingia Ramadhani niliata mwaka mmoja. Lakini ameata kwa ajili ya Ramadhani, kirudi sikuangalia tu sasa na kuisupport sasa. Ni kweli ule atao marungi kwa ajili ya Ramadhani, ikimalizika Ramadhani alikuwa akisaga usiku tu, sasa na mtana ulipa na deni la Ramadhani. Be hata kila kile uonacho alikuwa hakitakiwi hata kwa ajili ya Allah. Muombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki. Sawa? Naam, kama kuna suala bismillah.